Inaonekana dhahiri shahiri kwamba klabu ya Arsenal, mashabiki wa klabu ya Arsenal hawajaweza kupendezwa na usajili wa golikipa Kepa Arrizabalaga. Unajua kwa nini? Nimejaribu kupitia peji mbalimbali ambazo golikipa huyo Kepa Arrizabalaga aliweza kupostiwa kama sajili mpya ya klabu ya Arsenal. Ukiangalia upande wa comment, watu wengi wanaamini kwamba klabu ya Arsenal udhaifu mkubwa alionao ni ukosefu wa striker. Striker ambaye anaweza kufunga, kufumania nyavu kweli kweli. So mashabiki wengi wa klabu ya Arsenal wanasubiria kuona sajili ya striker katika klabu yao, lakini sasa hichi kilichotokea, wengi hawajapendezwa, wengi hawajafurahishwa kuona sajili ya golikipa. Wacha tu nikusomee katika posti official ambayo ilipostiwa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Arsenal na kusomea tu baadhi ya comment uweze kupata idea ya mashabiki wa klabu ya Arsenal wanachokiona kulingana na hii sajili ya golikipa huyu Arrizabalaga, golikipa ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Chelsea, amewahi kuitumikia Athletic Bilbao. Sio golikipa mbaya, ni golikipa ambaye ana record kadhaa ambazo amewahi kuziandika akiwa na klabu hizo. Amepita pita katika klabu nyingi kweli kweli kwa mkopo. Arsenal waliweza kuposti posta hii ambayo inamuonesha Arrizabalaga, then wakaandika welcome Arrizabalaga. Kwenye caption hapa wakaandika welcome to the Arsenal Kepa Arrizabalaga, then wakaweka kopa jekundu. Alafu hii post mpaka sasa hivi na masaa mawili tangu ipostiwe katika ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Arsenal, ina comment zaidi ya 1000. Haya, kuna comment ya kwanza hapa, amecomment huyu jamaa anaitwa Pramido Kevin, ameandika can he play as number 9? Eti anauliza golikipa anaweza kucheza kama namba 9 huyu golikipa alomsajili klabu yake. Kuna jamaa mwingine anaitwa Sage Black ameandika great now get as Rodrigo and Gyökeres. Ameendelea kusisitiza anahitaji washambuliaji zaidi katika klabu yake. Haya, kuna huyu jamaa anaitwa Sheriff Fayed ameandika final the striker we have been waiting for is here. Haya, anasema final kwamba tayari striker ambaye alikuwa akimsubiri huyo hapa, huyo ndio Kepa Arrizabalaga. Then kuna huyu mwamba anaitwa Bang Azka ameandika final they make some move to buy a striker. Oh wait, let's wait. Kuna huyu jamaa anaitwa Somon ameandika we need a striker for crying out loud. Aya, Bag Azka ameandika we'll wait for the same welcome template but Gyökeres in there. Gyökeres unatambua ni striker ambaye anatokea pale katika klabu ya Lisbon ya huko nchini Ureno. Ni moja ya mastriker ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Arsenal katika msimu huu 2024 2025. So mashabiki wengi wa klabu ya Arsenal, hata ukipita katika hizi comment nyingi zinataka striker, hazitaki golikipa. Wanataka kuona striker mpya akitua katika klabu ya Arsenal. E bana, vipi huu usajili wa golikipa Kepa Arrizabalaga, wewe unaupa asilimia ngapi katika 1 ya 10? Wewe ungetoa ngapi katika huu usajili wa golikipa Kepa Arrizabalaga? Dondosha comment yako hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Klabu ya Arsenal imefanikisha usajili wa golikipa Kepa Arrizabalaga, golikipa ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Chelsea, amewahi kuitumikia klabu ya Athletic Bilbao, lakini pia amewahi kuzitumikia klabu nyingine nyingi kwa mkopo. Mkataba mkubwa ambao aliwahi kuusaini ulikuwa ni mkataba wa kuitumikia klabu ya Chelsea, ambapo alisaini mkataba miaka 7 kuitumikia klabu ya Chelsea toka mwaka 2018 mpaka mwaka 2025. So amenunuliwa kutoka katika klabu ya Chelsea, lakini alikuwa akitumikia FC Bournemouth kwa mkopo akitokea klabu ya Chelsea. So amenunuliwa kwa euro 5 kutokea klabu ya Chelsea kwenda katika klabu ya Arsenal. Huyu ni moja ya magolikipa ambao klabu ya Chelsea iliwasajili kwa muda mrefu, lakini pia haikuweza kufaidika naye kwa kiasi kikubwa. I remember katika msimu wa 2022 katika mechi ya EFL Cup, Carabao Cup, huyu golikipa aliweza kuwaumiza watu wengi, mashabiki wa klabu ya Chelsea. Unajua ilitokea nini? Katika mechi dhidi ya klabu ya Liverpool, fainali ya Carabao Cup, Chelsea wanamaliza mechi kwa sare ya bila kufungana dhidi ya klabu ya Liverpool. Katika dakika za mwishoni mwishoni kabisa, kocha Thomas Tuchel, kocha wa klabu ya Chelsea kipindi hicho, Akamtoa Mendy, golikipa nambari 1 wa Chelsea kipindi hicho, ambaye kiukweli ndani ya picha aliweza kufanya saves nyingi kweli kweli, akamtoa akamuingiza huyu Kepa Arrizabalaga kwa ajili ya kufanya saves za penalty, kwa sababu ndiye golikipa ambaye kocha Thomas Tuchel alikuwa anaamini kwamba ni specialist kwa ajili ya mikwaju ya penalty. Zikapigwa penalty 11 huku Liverpool tayari wameshashinda penalty 11. Penalty ya 11 upande wa Chelsea ikapigwa na golikipa huyo Kepa Arrizabalaga. Ebana, Arrizabalaga alichokifanya akapaisha penalty hiyo na kuweza kuinyima ubingwa wa klabu ya Chelsea, kitendo ambacho kiliweza kuwakasirisha mashabiki wa klabu ya Chelsea. Mashabiki wa klabu ya Chelsea hawakuishia kuumia tu kupoteza ile mechi, lakini kilichowauma zaidi ni kitendo cha kocha Thomas Tuchel kufanya substitution, kumtoa golikipa Mendy ambaye alikuwa akifanya vizuri ndani ya pitch, alafu anamuingiza specialist wa penalty bwana Kepa Arrizabalaga ambaye mwisho wa siku anakuja kupaisha penalty na hakuweza kufanya save yoyote katika penalty zote 11. Hicho kitendo kiliweza kuwaumiza sana mashabiki wa klabu ya Chelsea. Nadhani pia hata wewe kama ni shabiki wa klabu ya Chelsea utakuwa unalikumbuka vyema hili tukio la mwaka 2022. Ebana, unaipa asilimia ngapi sajili hii ya Kepa Arrizabalaga? Katika 1 ya 10 unatoa ngapi katika 1 ya 10 katika sajili hii ya klabu ya Arsenal ya Kepa Arrizabalaga? Dondosha comment yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.